Leo nataka nizungumze mazoezi kwa faida ya akili na ubongo.
Mazoezi kwa faida ya akili na ubongo.
Ya akili na ubongo.
Okay.
Kwanza kabisa nataka watu wajue kama kuna tofauti kati ya akili na ubongo.
Ndio.
Akili ni kitu ambacho akili ni inayodili na maamuzi, mawazo, kumbukumbu, kufikiri, lakini ubongo ni kitu ambacho chenyewe kinaweza kugusika. Yaani ubongo ni physical na akili ni kitu ambacho huwezi kukigusa. Chenyewe kinadili tu na maamuzi, japo vitu hivi viwili vinafanya kazi kwa pamoja sana.
Mhm.
Kwa hiyo ili kuweka ubongo na akili kuwa vizuri, kufanya maamuzi vizuri, kuwa na kumbukumbu nzuri, mazoezi yanahusika kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Lakini kitu kikubwa cha ajabu cha binadamu ni kwamba huwezi kufanya kitu chochote kama hautakuwa na akili. Yaani unaweza kuwa na ubongo lakini kama akili haipo huwezi kufanya kitu chochote.
Yeah. Sawa.
Lakini sasa tunafanyaje akili ili ifanye kazi kwa ufanisi vizuri zaidi?
Ndio.
Kuna mazoezi ambayo unaweza ukafanya ambayo yanaweza kukusaidia kufanya akili ili ifanye kazi vizuri. Lakini pia mazoezi ambayo yatakufanya ubongo wako ukawa na afya bora.
Mhm.
Chakula kikubwa kabisa cha ubongo ni hewa ya oxygen.
Okay.
Mtu anayefanya mazoezi ana asilimia kubwa ya kuwa na oxygen nzuri katika ubongo wake. Kama ubongo unakuwa na oxygen nzuri, basi hii inasaidia pia kuwa na akili, kufanya maamuzi vizuri, kuwa na kumbukumbu nzuri. Hivyo vyote vinafanyika kama mtu anakuwa anafanya mazoezi.
Ndio.
Kuna tatizo ambalo linaendelea sana hapa duniani, niseme kwamba kuna kuwa na matatizo mengi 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 mengi. Mtu anaweza akapata mshtuko, tuseme mfano unapata mshtuko kama umemkuta mwanaume wako na mwanaume wako au mwanamke wako na mahusiano na mtu mwingine. Ile ni kitu cha kushtuka na cha kufanya upanic.
Mhm.
Lakini kama mtu anayefanya mazoezi anaweza akapanic, lakini athari za madhara yanayompata mtu ambaye anafanya mazoezi na mtu ambaye hafanyi mazoezi ni tofauti. Unaweza ukapata mshtuko wa taarifa ambao unaweza kusababisha mapigo ya moyo yakaenda mbio, ukajikuta umezimia. Kama hutaenda hospitali kwa wakati basi ukafa.
Kwa hiyo tukisalia hapo kwamba mtu ambaye anafanya mazoezi ikatokea labda amemfumania mtu wake wa karibu, ule mshtuko ambao ataupata ni tofauti na ambaye hafanyi.
Ni tofauti ambaye hafanyi mazoezi.
Binafsi ni taarifa yote ya kushtukiza, sio kufumania tu.
Sio ya.
Ah, sawa.
Yeah, nimesemea hilo kwa sababu hilo kidogo liko common na linaweza likaeleweka zaidi.
Ndio.
Au mtu anaweza akafukuzwa kazi bila kutarajia, yani hivyo vyovyote inaweza ikawa. Kwa hiyo ule mshtuko mtu anaweza akashtuka.
Mhm.
Mtu ukishtuka lazima mapigo ya moyo yataongezeka kwa namna yoyote. Sasa mtu ambaye afanye mazoezi anaweza akaongezeka kwa kiasi ambacho kikamsababisha akapata pressure na akaenda hospitali na akafariki. Lakini mtu ambaye anafanya mazoezi hata kama atashtuka, mapigo ya moyo yakawa yanaenda mbio, kile ni kitu ambacho kila siku yeye kwake kinatokea.
Okay.
Ukifanya mazoezi mapigo ya moyo obviously yanaongezeka, kwa damu inakuwa inaenda sawa kwenye mshipa. Lakini kama atapata hizo taarifa na mapigo ya moyo yakaongezeka, haitakuwa na affect kama mtu ambaye hafanyi mazoezi. Hasa mtu anaweza akafikiria kama tunafanya mazoezi gani kwa ajili ya ubongo au kwa ajili ya kusaidia kuwa na akili bora. Kuna mazoezi ambayo unaweza ukafanya. Kwanza unafanya mazoezi haya ya kawaida kama ya kukimbia, kuruka kamba, kufanya nini na yote, yani hayo ya kuhusisha mwili kwa ujumla. Lakini pia kuna mazoezi ambayo kuna kitu kinaitwa meditation. Nashindwa kukiweka hiki kwa usawia. Mtu kwa kawaida anatakiwa asubuhi akiamka dakika 10 kabla hajafanya kitu chochote anajifunza kutulia bila kuwaza kitu chochote. Akili ya binadamu haiwezi kukaa dakika 6 ikawaza kitu, sekunde 6 kuwaza kitu kimoja. Ndani ya sekunde 6 akili ya binadamu inaweza ikawaza vitu hata 7.
Sekunde 6.
Sekunde 6. Kwa hiyo mtu anatakiwa ajifunze kuifanya akili yake iweze kuwaza kitu kimoja tu kwa muda wa sekunde 6. Hapo ni kwa kuanzia, lakini mtu anayeweza anaweza akakaa bila kwa kuwaza kitu kimoja au bila kuwaza kitu chochote ndani ya dakika 10. Hayo ni mazoezi ya ubongo ambayo yanasaidia akili.
Okay.
Yeah.
Na hiyo unapoamka au
Na hilo
Hiyo unayategemea na ratiba yako pia.
kila muda?
Kama unaweza kuchelewa kuamka, unahitaji kuwahi sehemu, huwezi kufanya hicho kitu. Lakini kama unapata muda, ni rahisi ukakaa dakika, jitahidi dakika 5, unavyozidi kuzoea unazidi kuongeza.
Ni kweli.
Hakutakiwi kuwaza kitu chochote. Focus kwenye kitu kimoja kabisa. Kama unajaribu kufocus kwenye mwanga, basi angalia mwanga ndani ya dakika 5 kama unaweza, ili kuisaidia akili. Lakini pia kabla ya kuingia kulala, sasa hivi tunavyoingia kulala, watu wengi wanaingia kulala, mtu anatafutia usingizi kwenye simu.
Ni kweli.
Ile tunakuwa tunaharibu sana akili, tunaharibu sana ubongo, tunashindwa kufocus kwenye vitu, kwenye maisha, kwenye kusoma vitabu, kwa sababu hatuna focus.
Okay.
Na hiyo focus inasababishwa na hizi interruption ambazo zimetengenezwa kama simu. Tunaingia kwenye simu, TV sana. Lakini kabla ya kulala mtu anatakiwa aweke simu yake mbali angalau ndani ya dakika 10, afocus kwenye kitu kimoja tu. Hilo ni zoezi la ubongo. Anatakiwa focus kwenye kitu kimoja mpaka anapopata usingizi. Asubuhi anavyoamka akili yake inakuwa kama imerefresh.
Okay.
Lakini
Na kabla hujaendelea hilo binafsi, kwa msaada pia wa msikilizaji anaweza akawa haelewi ni namna gani anaweza kapata, I mean anaweza kajisaidia yeye kuifanya hivyo akili yake kufikiria jambo moja. Unajua mimi ni mmoja kati ya watu ambao kuna muda huwa nakosa usingizi.
Wewe hapo.
Ehe. Kwa hiyo kama unakosa usingizi kuna muda unakuta nipo kwenye blanketi tayari, lakini usingizi hauji, sawa?
Ndio. Ndio.
Yaani saa 6 sijui saa 5 huko usingizi hauji. Kuna muda huwa mimi mwenyewe natumia muda nasema okay, nakosa usingizi kwa sababu kuna vitu bado navifikiria. Hapa nafikiria hili, kesho naamkaje, hapa nafanya nini? Kwa nasema okay, nisifikirie chochote. Huwa natumia njia hiyo. Nisifikirie chochote ili nilale, na kweli huwa nalala.
ya hiyo inasaidia sana pia kupata usingizi, kwa sababu ubongo unaofanya mazoezi obviously unalala vizuri.
Ndio.
Yaani ubongo ambao unafanya mazoezi unalala vizuri. Muda wa kufika unapokuwa mtu anayehangaika na usingizi kwa namna moja au nyingine, mimi mwenye mazoezi huwa namwambiaga unafanya mazoezi? Hapana, sifanyi mazoezi. Jaribu kufanya mazoezi ili kuchosha mwili wako, muda unapofika wa kulala huo umelala. Basi kama amefanya mazoezi na pia anakuwa anashindwa kupumzika, namwambia jaribu kwanza kufanya mazoezi ya ubongo, mazoezi ya akili. Jaribu unavyoingia kulala usishike simu. Ukikosa usingizi usianze kuhangaika na simu, kwa sababu pale hautafuti usingizi, unazidi kupoteza usingizi. Kwa hiyo unavyoingia kulala basi tafuta usingizi kwa namna ya kuto kujihusisha na kitu chochote. Usiwaze kitu chochote, relax, kwa sababu akili sekunde 6 inakuwa inawaza vitu. Sekunde 6 tu.
Naam.
Unawaza kesho nitavaa nini? Ukimaliza hilo dakika ngapi zimepita, unaanza kuwaza hivi nimekula nini? Au sijui niende uani, au nimpigie mpenzi wangu, au nimpigie nani, au niongee habari fulani, niingie Instagram leo Vanessa kaposti nini? Hivyo. Yaani unajikuta badala ya kusaidia kupata usingizi unazidi kupoteza usingizi.
Okay.
Kwa hiyo mtu anajaribu kufanya kila kabla hajaingia kitandani dakika 5 akae asiwaze kitu chochote. Hii inakusaidia wewe kuwa na focus hata kwenye maisha ya kawaida. Mtu unapopanga jambo lako kwamba nataka mwezi huu nikamilishe kitu fulani, lakini mtu anashindwa kukamilisha kile kitu kwa sababu hana focus. Na focus ile inasababishwa na nini? Na kutokuwa na mazoezi ya kujenga focus kwenye kichwa chako. Unaweza ukawa na lengo la kuwekeza, sema mwezi huu una matumizi mabaya sana, jaribu kuweka kiasi fulani cha pesa.
Ndio.
Lakini unapofika siku 3 siku 4, ngoja tu nitoe hiki kiasi hakitanisumbua. Lakini
Nitatafuta nyingine.
nitareplace mwezi ujao. Lakini ile ni kukosa focus ambayo inasababishwa na kuto kufanya mazoezi ya ubongo. Kama mtu anakuwa anafanya mazoezi ya ubongo, focus yake inakuwa ni nzuri zaidi.
Okay.
Lakini pia kuna kusoma vitabu. Wa Tanzania kusoma kitabu kidogo tumekuwa mbali napo.
Ah, tuko nyuma sana kitabu.
Sawa.
Vestina, kuwa mkweli, umesoma lini kitabu?
Lakini tuna
Mimi nasoma kwenye simu.
anasoma kwenye simu, ikiingia notification anaendelea kuchat. Lakini kama kusoma vitabu ni zoezi moja zuri sana kwa ajili ya ubongo na kwa ajili ya akili.
Sijasoma muda mrefu sana.
Ndio.
Tuna maktaba yetu, kama watu wangekopa wanajua, wangekuwa wanaitumia vizuri sana. Kwa hiyo kusoma vitabu kunasaidia pia kuongeza focus na kuongeza akili. Kwa sababu unaposoma vitabu unasoma experience za maisha ya watu, unasoma watu walikuwa wanafikiria nini jambo fulani likitokea. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukafikiri kwamba tatizo fulani limetokea, lakini kuna reference ya vitabu ambayo unayo unaweza ukaitumia kwenye maisha ya ukweli. Hayo ni mazoezi ambayo unaweza nikamshauri mtu kwamba anaweza akafanya.
Okay.
Kusoma vitabu.
Lakini pia kama ninavyokuambia, ubongo akili yake, chakula chake kikubwa ni oxygen, hewa ya oxygen.
Ndio.
Mtu anaweza akafanya mazoezi ya kuvuta pumzi.
Yaani ndani ya hizo dakika zako za peke yako hizo, unaweza ukawa unaweka focus kwenye pumzi yako. Unakuwa unavuta pumzi na kuitoa. Unaweza ukafanya hivyo hata mara 20 mara ngapi ili, lakini hakikisha unafanya kwenye mazingira ambayo ni mazuri, sio barabarani ambako kuna magari au sehemu ambako watu wanapita pita kunakuwa kuna interaction na vitu vingine. Lakini ukiwa na hewa nzuri asubuhi, ukiamka umefungua madirisha, basi ukilala ukiwa umetulia unafanya mazoezi ya kuvuta pumzi, unavuta pumzi ndefu unashusha, unavuta pumzi ndefu unashusha, hata kwa muda wa dakika 5 hivi inakuwa inasaidia ubongo wako unakuwa umeingia kitu. Na kabla ya kulala pia unaweza ukafanya hivyo hivyo. Au ni mazoezi mengine pia ya ubongo ambayo yanaweza kukusaidia kuwa na matokeo mazuri.
Okay.
Yeah.
Sema kwenye kuvuta pumzi hapo inabidi pia na mazingira ambayo upo kwenye kachumba fulani ni kachafu kweli yani hapo. Sidhani kama anaweza kuwa ni sawa hiyo.
Soksi, viatu vinatoa harufu, umo umo umejifungia, hujafungua dirisha. Changamoto.
Unajua ubongo ni kitu kimoja. Ubongo upo kama mashine hivi. Unachokiweka na chenyewe kinachukua hicho hicho. Yaani ubongo haujui kipi kizuri kipi kibaya.
Okay.
Ila akili ina uwezo wa kutafakari ili ni zuri ili ni baya. Ila unapokuwa unaingiza jambo lolote baya kwenye ubongo wako, ubongo wenyewe unahifadhi tu. Ndio maana kuna watu wanakuwa wana addiction mbaya, watu wana addiction za kunywa pombe wanashindwa kuacha. Mtu anaweza kusema hivi, ninakunywa pombe nashindwa kuacha kwa sababu nimeshazoea, lakini ni kwa sababu umeuambia ubongo wako kwamba nimekwisha zoea. Lakini kuna njia moja ambayo inaweza kukusaidia kuwa na ubongo ambao uko vizuri, ukawa uko chanya, kusaidia watu.
Okay.
Yeah. Kama sisi gym pale tunataka kuandaa program pia ya kuanza kusaidia watu ambao hawajiwezi, watoto yatima. Hii yote ni kwa sababu ya kuijaza akili yetu kuwa na mawazo chanya muda wote. Utendaji wa mtu ukimsaidia jambo kwa wema, unakuwa umeisaidia akili kwa kiasi kikubwa, kwa sababu inakuwa inajua hili ni jambo zuri. Kwa hiyo kinakaa kichwani. Ukitenda jambo baya, basi na ubongo nao unahifadhi jambo baya. Kwa hiyo ukiwa unatenda mambo mema pia ubongo unasaidia kuhifadhi mambo mema pia, na unakuwa uko sawa.
Msikilizaji, unakaribishwa pia kutuma ujumbe wako kupitia 0672783836. I say, mimi naweza pia nikawa ni mmoja kati ya wasikilizaji leo. Naweza nikatoa ofa kwako kwa sababu somo limeniingia sana.
Yaani unatoa ofa ya?
Binafsi ili swali nitakiwa nilipokee kutoka kwa mtaalamu wa mazoezi. Tutaongea baadaye. Lakini somo la leo kiukweli mimi binafsi nasimama kwenye upande wa wasikilizaji.
Ndio.
Limeniingia na nimelielewa vizuri sana. Chakula cha ubongo
Faida kabisa. Tumejifunza kuhusiana na faida ya mazoezi katika ubongo na akili. Unajua bwana, leo pia ametutofautishia hapa ubongo na akili.
Ndio.
Yaani ubongo na majukumu yake, akili pia nayo ina Wengi watu tunachanganya hapo.
majukumu yake.
Na faida pia za mazoezi. Vipi Watanzania wanasemaje?
Huyu anasema okay, asubuhi njema mpendwa. Sawa, maswali bado hajaanza kutuma.
Okay.
Yeah.
Bana, sisi tunashukuru sana kwa kuipata elimu hii ambayo ni elimu adimu kidogo. Lakini mimi nikomee pia kwenye kipengele cha kusoma vitabu. Bana, kiukweli sasa hivi Watanzania wengi tuko nyuma sana. Hivi Njombe si kuna maktaba?
Yeah, kuna maktaba ya wilaya mkoa, nadhani mkoa.
Inapatikana wapi hiyo?
Iko maeneo ya Chaugingi hapa, unavyo barabara ya Njosi kuingia hapa kuna jirafu, kuna barabara ya Njosi.
Ndio. Yes.
Upande wa kushoto ukitoka jirafu kuna car wash, kwa mbele kidogo kuna maktaba pale. Hata kama hakuna kitabu ambacho unaweza kukipata, lakini ukikaa pale ukawa na kitabu chako, ni mazingira mazuri sana kutuliza akili zako.
Na pametulia.
Okay.
Pametulia kabisa.
Nimewahi kuingia lakini wakati nasoma.
Sasa hivi hujai kwenda?
Sijaenda muda mrefu.
Unasoma kupitia online.
Na unanichimba sana ndugu yangu.
Hata online kuna vitabu vizuri sana. Kama mimi nina application ambazo unaweza ukadownload ya vitabu vya bure unavyoweza ukasoma. Kama umechoka kusoma, basi unaweka kwenye audio, unakaa unasikiliza. Ni vitu ambavyo tunatakiwa kuwa kwenye mazoea navyo.
Okay. Bana, hiyo ni nzuri pia. Unaweza ukasikiliza pia kwa njia ya audio. Yeah, na mambo yakawa vizuri. Sisi tunashukuru sana kwa elimu hii ambayo tumeipata asubuhi hii, na kiukweli tukutakia asubuhi.
Asante sana.